Mimi ndio
Imefika mwisho.
chairman wa UDA hapa Embakasi.
Bwana, babu akitaka pita kuja ombe Raila msamaha kwanza atapita.
So kitu ambayo nataka niseme, hii mambo ya
Mimi siogopi. Mimi sikuli kwa babu bwana.
Wewe unaitwa.
William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, sisi wananchi wa Kenya tumekubali utakuja kukuwa rais 2027 mpaka 2032.
Mimi sio omba. Bwana kuja ombe Raila msamaha atapita. Wacha wajalie unamdanganya hapo ni wana.
Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, wa Kenya wanakupenda.
Mimi naweza muoa ndani. Ama nataka niambie babu saa hii hapa kama nasikia. Aenda ombe Raila.
Hata hapa Jacaranda watu wanakupenda.
Mimi siogopi babu.
So usitishwe na mtu yoyote.
Mimi nilizaliwa kama niko mimi bado.
Wewe ndio tutakusupport kama rais wa Kenya. Na mimi nataka nikwambie, tembea Kenya mzima na shikane na mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, because huyu ndio kinara ya watu wa Azimio. Yeye ndiye akona kura mingi kuliko wale wengine. Hata wale wengine wanakuja wanapinga wewe, wale Azimio hawana kura. So wale nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, wale wako kwa serikali na wanafanya corruption ndani ya serikali, please shika hao watu wanaiba pesa ya serikali. Mtu asijifanye amejificha nyuma ya kiongozi mwingine ataka kushikwe. Shika hao. Kama huyo leo umeshika huko Kiambu, weka ndani. Kama kuna mwingine hata kama kwa serikali ama opposition na anaiba, weka ndani. Hakuna kubembelezana, because hao ndio wanaweka Kenya inakuwa na kazi ngumu. Unaelewa? Na mimi nataka niwaambie, saa hii serikali iko na mambo sabamba, mambo ya projects mingi sana. Na hiyo iko wale wanapinga tu because wako na mrengo ambayo wana support. Na wako wachache.
Yawa.
Wako wachache hivi. Siku hizi hata hawana msimamo. So mimi nataka niwaambie, William Samoei Ruto tumeagree leo hapa Jacaranda.
Acha kutusi watu.
Wewe unaenda kusoma president na una hapa kuna vacant, hakuna competitor ambaye atakuja kusoma na wewe. Mtu ambaye atakuja kusimama na wewe 2027, huyo mtu sijui ata campaign nchi gani. Because hatutaki ile competitor, tunataka uende uchaguliwe peke yako. Uende unopposed. Mali tutakuja kung'ang'ania hapa ni mambo ya mbunge, mambo ya governor, hizi mambo ndogo ndogo hizi. Hizi tutakuja kusimamia hapa. Na mimi nataka niwaambie wananchi wale wa Kenya ambayo wamesimama hapa Kenya wanapiga kura Kenya. Msifanye vitu za ujinga Kenya hii kusupport wale wabunge wabaya, governors wabaya, alafu mnakuja kupigia William Ruto kelele. Hajafanya maendeleo. Na nyinyi ndio mmechagua wrong leadership. Mchague wale viongozi wanaosaidia na maendeleo, watafute nyinyi kazi, kila kitu ya serikali, dawa ipatikane kwa hospitali. Kwanza hizi hospitali ya Nairobi mnasema hizo hospitali ni ya county government. Si ya national government. Ni county government. So mnachagua wrong leadership na mnakuja kulialia hapa. Wananchi, nataka niwaambie 2027 mchague wale viongozi ambayo watasaidia wananchi. Msiblame William Samoei Ruto. Ruto tangu aingie kwa serikali, Ruto kuna miaka 2. Wale unakompare na William Samoei Ruto ni mtu ambaye amefanya almost 10 years. Kibaki alifanya 10 years, Kenyatta alifanya 15 years, Moi alifanya 24 years, Ruto amefanya 2 years. Ati mnataka kuja kucompare ati Ruto na hawa president wengine. Nyinyi ni wajinga namna gani? Lazima tusupport William Samoei Ruto deliver. Mwache kwenda maandamano. Sisi kama Wajaluo tumeamua, mkono yetu imechoka, hata enda juu.
Umeumia sana watu wengi.
Tumerusha mawe ya kutosha. Mnaelewa? Tumerusha mawe ya kutosha. Saa hii wacha tuingie kwa serikali, watu wetu wapate kazi.
Kama maisha.
Because Wajaluo wamesoma wengi na Wakenya wamesoma. Tuungane pamoja. Kenya watu wache mambo ya ukabila. Wale watakao leta ukabila ni wale wa ndugu zangu wale wa Kikuyu. Lakini sasa hivi wamekubali, waliharibu Kenya, mali wako. Because kama huwezi sema ati Kikuyu wanasema kama wako ndani ya serikali wanaona kama wamekosa life. No. Mkue mali muko, mkue tu mali muko saa hii. Mkubali saa hii, kutoka saa hii mpaka dunia ishe, hamtakuwa president ama deputy.
Eh, hawa.
Yeah. Hiyo tutawa support because mumekaa miaka mingi sana tangu Kenya pati huru. So tunataka niwaambie mambo ya president ama deputy sahau. Mpaka Kenya iishe pap, watu wazikwe wote. Tutawasupport. Lakini sasa hivi mkikuja hapa mnataka kusupport Raila Amolo Odinga na tunawajua, mtakuja kuturuka. Dakika ya mwisho tutabaki kwa mataa. Wajaluo, mfungue akili. Wale wazimi, wale Wakamba, wale walipigia Raila Amolo Odinga kura, mfungue akili. Msiweke na kina Kalonzo Musyoka Malik Kipara iko katikati ya kichwa.
Yawa.
Hawatawasaidia.
Mrudishe mkono wa Jaluo bana.
Hawatawasaidia. Sisi raundi William Samoei Ruto, wewe ulipigia Raila Amolo Odinga 2007 tukapata prime minister. Tangu hiyo prime minister mpaka leo hatujaipata kitu. Wewe ndio ulipigania Wajaluo mpaka watu waliuawa. Ulisaidia Raila Amolo Odinga mpaka Raila akawa prime minister. Juzi hapo ulishika Raila. Sasa Raila at least tunanusa serikali kidogo kidogo, tunapata barabara, tunapata CS, watoto wetu wanaandikwa kazi. Next week, next month tunaandika polisi. Lakini tangu uache Raila, Raila ameteseka. Shika mzee. Shika mzee, mzee ameteseka. Mpaka dakika ya mwisho vijana wetu wapate kazi. Sina maneno mingi, tutaongea kesho, lakini Wakenya tutumie akili yetu. Tuache mambo ya ushenzi Kenya hii kutumika na wanasiasa. Mimi nataka niwaambie, mimi nitakuja kusimama 2027. Na maana nitakuja kusimama, nitakuja kutangaza hapa Jacaranda.
Takuwa bodyguard, takuwa bodyguard.
Na mimi naendanga one touch, mimi sigongagi ukuta. Nagongaga one touch itakuwa ndani. Nitakuja kutangaza hapa na nitakuja kukampeni, nitauza sera zangu. Wananchi watumie akili yenu. Thank you.
Asante, nikiongea kidogo, kaa hapa, simama hapa mheshimiwa. Wewe unaenda kusimama, simama hapa karibu na mimi. Asante sana mheshimiwa. Kwa majina venye wananijua wananitanga grassroots president of all 47 counties. Na mimi nikiongea jua sauti ya Raila ndio inaongea ama Ruto ndio anaongea. Nataka kusema hivi, kenye nimesikiza toka juzi tangu uchaguzi ya AU ifanyikane ni kitu ambapo ijanifurahisha kidogo. Kama kuna Wakenya wengine wanaweza toka na wanasema ati President William Samoei Ruto daktari ametumia pesa ya Wanakenya ili kuhonga mapresident wengine. Boss, style up. Wacha ujinga na upuzi na ukabila ya kugawanyisha Wakenya. Sasa hivi mahali tumefika, Wakenya wamesoma mheshimiwa.
Yeah.
Na Wakenya ni wale watu wameelimika na wanasoma magazeti kila siku. Hakuna yule Mkenya mwenye ajui kenye inaendelea. Au watu wa Mlima Kenya, nataka kusema hivi. Imefika wakati Mlima Kenya tunapenda zaidi. Na watu wa Mlima Kenya ndio watu wamesoma kama Wajaluo na Kalenjin. Watu wa Mlima Kenya ndio watu wamependa hii Kenya, ndio maana wameshikilia hata mambo ya business kabisa.
Yeah.
Na ikifika 2027, nataka kukuambia hivi, kama Rigathi Gachagua alikosana na William Samoei Ruto, haikumaanisha tuwachane na watu wa mlima.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni makosa yao, watu wawili ndio wanajua kitu waling'ang'ania. Mimi nataka kuambia watu wa mlima hivi, amukeni kabisa.
Adwa wuoyo ka ng'ano tieko.
Na ikifika 2027, naomba wa mlima tuamuke tu support Dr. William Samoei Ruto.
Yeah.
Dr. William Samoei Ruto ndio yule jogoo mwenye alisimama na Raila Amolo Odinga wakati alikuwa na kampenia the late Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki.
Alikampenia Mwai Kibaki mara ngapi? Imefika wakati ambapo sasa yahitajika, Kenya inahitajika hapa Kenya mzima tusimame kidete na tusaidie William Samoei Ruto.
Samoei Ruto.
Coming 2027, hakuna sahi tena siasa ya unafiki, siasa ya ukabila ambapo itaajiri hapa. Na sisi kama Wajaluo, niliona juzi kama wanasiasa wengine kutoka mlima wanasimama wanaambia watu wa mlima, watu wa mlima tuombe kabisa Raila Amolo Odinga fail. Nani alikuwa anakuambia Raila akifail atakuja kusaidia watu wa makabila yenu? Wakati ambapo imefika, nasema enough is enough.
Mimi leo ni Mkamba, naweza pewa hii mic niongee leo kidogo.
Na lazima tusimame kidete na tupeleke William Samoei Ruto ndani,
Hii mic niongee kidogo.
Ndani.
Raila Amolo Odinga ndani, na Ruto atakula
Ndani.
Mimi Mkamba tu niongee.
tano
Unajua Wakamba
Tena.
tena.
hawaongeangi hapa.
Na mimi kama grassroots president niko na appointment na William Samoei Ruto on Friday.
Kamba hawaongeangi hapa. Na Wajaluo laundi lazima mrudishe mkono.
Yeah.
Ndahakikisha matakwa ya nyinyi mavijana wale waliokosa kazi ni matakwa.
Mata?
Hiyo ni Kiswahili, Kiswahili mufti zaidi.
Oh, si matako.
We, nyamaza.
Malizia, malizia.
Ndahakikisha matakwa ya wale waliokuwa wakilia wajapata ajira hapa serikali. Ndaambia Dr. William Samoei Ruto, manaka hayo ndio hata ndio kiini ambapo imefanya tunaenda kupatana. Na anaenda alinielezea Remy King, mimi nikikuja nataka uniletee stakabadhi, uniletee ratiba ya wale ambapo wamekuwa wakikosa na wamekosa ajira lakini wako na sisi kwa government, watapewa kazi wote.
Mwambie kesho.
Simama na the government yenye iko, serikali ya unafiki, serikali ya ukabila ya Rigathi, serikali ya Natembeya, wacha nao watembee. Serikali ya kina Kalonzo, nyi wacha tu wakae hapo.
Yeah.
Kenye tunajua sisi kama wana Kenya na watu wa mlima na watu wa Nyanza na watu wa Kalenjin, William Samoei Ruto tano
Watermelon the president next. Akishikwa mkono na Mount Kenya.
Tena.
tamu wa maisha. Thank you very much. Usiku wa manane, endelea.
Akishikwa na Mount Kenya.
Usiku hiyo baba unaenda?
Si mtu peange hii kitu tuongee Wakamba bwana. Kwani tribe moja ndio naonganga hapa?
Sawa sawa. Takuachia.
Siku harakisha. Mna.